Miongoni mwa magazeti ambayo yamenifikia katika studio hii leo ni pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Mwananchi. Kumradhi, labda tuanze kuangalia kwa yale yaliyojiri katika gazeti la Majira, la Habari Leo, ambapo habari kubwa inaonyesha wawekezaji 49 nchini kukiona ni waliokiuka masharti ya umiliki wa mashamba, viwanda, wengine ni walioshindwa kulipa tozo na riba husika. Karibu asilimia 25 ya watu wanaotumia kivuko cha Magogoni Dar hawalipi nauli, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Lakini kuna habari nyingine inayosema kata ya Pangani mkoani Pwani imepiga marufuku ngoma ya kigodoro, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 7. Lakini kuna habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 inasema walioozesha watoto miaka 13 kukamatwa. Na katika kurasa za ndani tunaona kuna habari inayosema asasi za taka Burundi isimamishwe, Umoja wa Afrika Mashariki. Lakini kuna habari ambayo inasema Six Telecoms yasitishiwa huduma, Wizara ya Ardhi kutoa hati kielektroniki. Katika gazeti la Tanzania Daima tutaonana 2020, Lowassa asema yuko tayari kugombea hata zaidi ya mara 5. Vita ya umea hatarini tupu da. Ukawa waweka madiwani wao kambini kukwepa hujuma, CCM wang'ang'ania mamluki. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini kuna habari ambayo inasema uamuzi kesi ya bomoa bomoa ni Januari 25, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Katumbi ambania Samatta. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Zanzibar yaonja shubiri ya Magufuli, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Azuia fedha za mbwembwe za mapinduzi, asisitiza zielekezwe kurudia uchaguzi mkuu. Viongozi mabalozi wa nje wapigwa butwaa. Siri ya vuja nauli mabasi ya haraka, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Mahakama kutoa uamuzi ubomoaji wa nyumba 681. Katika gazeti la Majira lenyewe limeandika ukimya si udhaifu, ni maneno ya Kafu. Tunaheshimu mazungumzo, ndio maana tumenyamaza. Hatuoni sababu ya kushiriki uchaguzi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Vigogo wa maliasili watuhumiwa ufisadi, wakusanya mamilioni ya fedha za wanakijiji, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini habari picha hapa tunaona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimkaribisha balozi wa Rwanda nchini Eugene Kayihura ofisini kwake jijini Dar es Salaam hapo jana. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika bomoa bomoa kusubiri kwanza, wazazi Mbeya waagiza kurudishwa kwa mamilioni. Kigogo da kortini kwa unyang'anyi. Alafu kuna habari ambayo inasema habari hii ambayo inaendelea kuhusiana na bomoa bomoa kusubiri kwanza, ambayo inasema Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi Januari 25 mwaka huu itatoa uamuzi juu ya maombi yaliyowasilishwa na wakazi wa Kinondoni Dar es Salaam ya kupata kibali cha kufungua kesi ya kupinga bomoa bomoa. Jaji Pantelin Kente alipanga jana tarehe hiyo ya kutoa uamuzi baada ya kusikiliza hoja za pande husika katika maombi hayo ya namba 822 ya mwaka jana ambayo imefunguliwa na wakazi 7 wa Kinondoni kwa niaba ya wenzake 674. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika najiandaa kwa uchaguzi mwaka 2020, ni maneno yake waziri mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Mafuriko ya ua mtoto Mwanza. Mvua kubwa ilionyesha kwa zaidi ya saa 4 jijini Mwanza imesababisha kifo cha mwanafunzi na uharibifu wa mali zenye thamani ya mamilioni ya fedha. Wananchi wamedai kuwa mvua hiyo ilionyesha kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 9 alasiri. Haijawahi kushuhudiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4 iliyopita. Waziri aagiza uchunguzi wizi muda wa maongezi katika simu. Ugonjwa wa akili unaosababisha tabia ya wizi. Simba kiboko miezi 17 makocha 4. Ni habari ambayo inapatikana katika kurasa za michezo, hivyo tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Lakini kuna habari ambayo inapatikana katika kurasa ya 3, viatu vya Dr. Slaa vikubwa, elimu bure, kaa la moto Dar es Salaam. Profesa Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi. Hii ni nani ambayo ni utaratibu ambao wa gazeti hili wa kuwamulika wale viongozi waliopo serikalini. Mamea Ilala Kinondoni sasa kupatikana kesho. Hii ni habari ambayo inapatikana katika kurasa wa 2. Bandari yafuatilia tuhuma za kontena la sumu. Viatu vya Dr. Slaa vikubwa ni habari ambayo tumeiangalia katika kurasa za mbele ambayo inasema Mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu amesema ni vigumu kuziba pengo la Dr. Wilbrod Slaa kwenye nafasi ya katibu mkuu wa chama. Kwa kuwa viatu vyake ni vikubwa, hivyo anahitajika mtu mwenye uwezo wa kuvivaa na kumuenea. Gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za kitaifa ndilo linakamilisha kwa upande wa habari za kitaifa. Sasa tuangalie katika gazeti katika kurasa za michezo, kwa kuanzia na gazeti la Habari Leo ambapo lenyewe limeandika kocha mpya Simba achimba mkwala, Yanga waitangazia maumivu Ndanda, Neymar aitwa kortini, kocha Mtibwa akubali aishe. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 31. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Katumbi ambania Samatta, Mtibwa mabeki wametuangusha, warejea daa kinyemela. Lakini kuna habari ambayo inasema Mbuyu Twite amliza kocha Prime. Katika gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Mayanja agundua pancha Simba, mlisi wa Kel aanza kusakwa. Amsha amsha ligi kuu inaendelea kesho. Lakini pia kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya URA wakiwa ndani ya gari baada ya kuwasili bandari ya Dar es Salaam jana, huku wakiwa na kombe la Mapinduzi walilotoa baada ya kushinda dhidi ya Mtibwa kwa mabao 3-1 katika fainali ambayo imefanyika katika uwanja wa Amani Zanzibar. Gazeti la Majira lenyewe limeandika wachezaji hawana pumzi, stamina Simba. Ni maneno ya Mayanja ambaye ni kocha msaidizi ameteuliwa hivi karibuni. URA mabingwa Mapinduzi Cup mwaka 2016. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika kocha Mtibwa apasua jipu, serikali ya valia njuga sanaa. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika Arsenal yatambulisha kifaa chake, lakini pia kuna habari ambayo inasema FIFA yazifungia Real na Atletico, Simba kiboko, miezi 17 makocha wanne. Lakini hapa kuna picha ambazo zinaonyesha makocha ambao wamewahi kupita hapa, ambapo kuna picha inaonyesha Logarušić na Goran Kopunović, lakini pia Patrick Phil na Dylan Kerr ambaye ametimuliwa siku si nyingi. Mtazamaji, mwisho wa habari wa yasemavyo magazeti, ambapo tumeweza kupitia magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa kuangalia habari za kitaifa, kimataifa, pamoja na habari za michezo na burudani. Punde atakuja hapa David Nkya kuendelea na sehemu ya mazungumzo, lakini kama unavyojua leo sehemu ya kwanza mazungumzo atakuwepo hapa mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutaiangalia elimu ya saikolojia kwa ujumla, lakini kwa kuangalia pia nini umuhimu wa wanasaikolojia katika